Yes, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa, murwa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulisha matukio tofauti tofauti. Karibu tena kwa kuungana nasi katika mitandao tofauti tofauti kwa kusubscribe, lakini pia kutufuata katika mitandao ya kijamii kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Moja kati ya habari kubwa ambayo nadhani hata wewe inaweza kuwa inakuumiza kichwa ni juu ya malalamiko ya wasanii wetu wakubwa hapa nchini Tanzania ambao kwa namna moja ama nyingine wametengeneza attention imekuwa kubwa kupita kawaida, ambayo inahusisha na wao kupoteza mali zao kiasi kikubwa cha fedha kutokana na biashara ambazo wamekuwa wakizifanya. Sasa mara baada ya Diamond Platnumz kuweka wazi kwamba alipoteza kiasi cha bilioni 4, watu walitaka kutembea nacho ama wamemdhulumu na anaendelea kufuatilia, imeibuka tena kwa upande wa Harmonize na yeye akisema alikuwa na mpango wa kufungua radio station, na hiyo inafahamika vizuri kwamba kapigwa bilioni 7. Ni kitu ambacho wengi wakaja nacho kwa namna tofauti, yani kwa mawazo tofauti, huku wengine akisema labda ameamua kuzungumza hivi ili kutengeneza attention ama kama kumdhihaki Diamond Platnumz. Sasa swali ambalo wengi wanajiuliza ni kwamba ilikuwa ni kipindi gani Harmonize amepigwa pesa hiyo au ameamua kumdhihaki kaka yake Diamond Platnumz? Lakini watu wengine kwenye comment huwa wanazungumza kwamba kwa namna ambavyo Harmonize anazungumza inaonyesha dhahiri kabisa kwamba amepoteza kweli pesa. Lakini mimi najiuliza swali lile lile kwamba je, namna alivyokuwa anazungumza Diamond Platnumz haionyeshi kama alipoteza fedha au ni ile tena kila mmoja ashinde mechi zake ama kila mmoja anashabikia upande wake. Sasa ngoja nikusikilizisha alichokizungumza Harmonize mara baada ya kutua Kenya, sehemu ambayo alikuwa ameenda kuperform jana, na moja kati ya onyesho bora kabisa alilolionyesha, na amezidi kuiwakilisha vema Tanzania kama ambavyo alifanya Ali Saleh Kiba, kama ambavyo alifanya Diamond Platnumz pia, maana ndio ambao walitangulia wiki 2 zilizopita nyuma. Hebu msikie kwanza Harmonize hapa, then tutarejea hapa kujadili pamoja kwamba hii kauli ina maana gani kwa upande wake na kwa nini ameizungumza kipindi hiki ambacho Diamond Platnumz na yeye amepoteza zaidi ya bilioni 4 kwa alivyosema. Na je, hizi bilioni 7 anazozizungumza ni pesa ya kawaida kweli? Na ingawa amesisitiza kwamba ni pesa ya Kitanzania. Harmonize alifunguka mengi, huyu hapa msikie.
Kweli kabisa nilikuwa nataka nifungue media, lakini nimeibiwa. Nimeibiwa hela. Nimetapeliwa.
Umetapeliwa?
Mmetapeliwa sana wasanii.
Kama bilioni 7.
Bilioni 7.
Tanzania shilling. Kwa hiyo mchongo wangu wa kufungua media ukaishia hapo. Lakini inshallah in the future haina shida. Na speaking of Eric, Eric is my brother kabisa. Alafu mimi nipo cool, mimi niko tu fresh na mtu yoyote. Alafu mimi ikitokea kutokea ikiisha imeisha. Failure. Kulikuwa na misunderstanding of course, yeye alinikosea, but we don't want to bring it back. We are brothers na tunaunda pamoja.
Hiyo bilioni 7 hiyo.
Imekudisappoint hiyo baada ya kudhulumiwa? Huna plan yoyote na kufungua redio?
Of course plan zitakuwepo baadaye inshallah kwa majaliwa. Ila jichanga changa mzee, saba parefu sio bado.
Umefuata taratibu za kisheria maybe kurudishiwa pesa yako?
Yeah. Serikali walifanyia kazi.
Okay, sawa. Na unadhani wasanii mnapoteza wapi umakini kwenye swala zima la kufanya miamala mikubwa kama hiyo biashara kubwa, kwa sababu tumeona wewe unakuwa ni wa pili sasa hivi kuzungumza. Diamond juzi ametapeliwa pesa ya private jet, right?
Yeah, sure.
Yeah.
Nadhani kuna haja au sababu serikali kutuwekea more security. Biashara yetu haina security. Ushaelewa? Lakini pia sisi asilimia kubwa tujaenda shule kihivyo, tumetoka tu mtaani, tuna mashairi tunaimba huku na huku tunabutua. Kwa hiyo pesa kuitunza na especially unapokuja kwenye kufanya transaction kubwa kama hizo, natakiwa uwe makini sana. Kwa hiyo nadhani mambo ya kusoma pia, mambo ya elimu pia nayo yanachangia.
Okay.
Lakini we are getting better na tuombe tu serikali iendelee kutusimamia na isituchoke.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Yes, amezungumza kwa urefu kidogo, lakini namna alivyoanza ndiyo ambayo imeleta musheli kidogo. Wengi wamehisi kwamba mwanzoni alivyoanza kuitoa hiyo kauli ndio inayoonyesha dhahiri kwamba anamdhihaki kaka yake, kwa sababu ameongea huku anacheka, lakini pia alizungumza kama hakutaka kuendelea nayo tena hivi, ila kiuhalisia baadaye amezungumzia Tofauti pia ambayo amewahi kuwa nayo kati yake yeye na Eric Omondi. Tunakumbuka kipindi ambacho alienda Kenya aliwekwa ndani mara baada ya kumtia ngumi Eric Omondi, na alileta moja kati ya mambo ambayo Wabongo na Wakenya wengi walikuwa wanazungumza kwamba Eric ana mdomo sana, tofauti na watu wanapokuwa serious, yeye anakuwa na mdomo kupitiliza. Sasa tukirejea katika mada husika ya kwamba kapigwa bilioni 7 bwana, sina hakika sana kama alikuwa serious kama watu ambavyo wameichukulia. Binafsi sina hakika sana kwamba ni kweli alikuwa serious kihivyo. Na kingine ambacho kinanifanya nihisi kweli kabisa ama nihisi moja kwa moja kwamba hakuwa serious kiasi hicho ni namna ambavyo alikuwa akizungumza, lakini pia namna ambavyo amecheka wakati wa kuzungumza. Ila swali ama ni swala la msingi ambalo amelizungumza ni kwamba wao wenyewe kuongeza umakini wakati wanafanya hiyo miamala, huku pia akisema serikali waongezee ulinzi na ikumbukwe kwamba wao wenyewe ni miongoni mwa watu ambao wanakwepa sana kodi. Kufanya muamala mkubwa kama huo, kodi lazima ipite na itembee pesa ya maana kabisa, si kitu kidogo kwa bilioni 7 kupotea hivi hivi. Sasa inakuwa taifa limeshapoteza zaidi ya bilioni 11. Sasa kama yeye amepoteza 7, Diamond Platnumz amepoteza 4, lakini siungani nao moja kwa moja kwa sababu sina hakika kama hiyo pesa inaweza kapotea kirahisi alafu mtu akatulia. Na Harmonize atuambia amepoteza bilioni 7 hivi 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 tu kirahisi. Sina hakika kama analolizungumza lina ukweli ndani yake, sina hakika kabisa. Na kama ni uongo, ni vitu ambavyo kiuhalisia hatutakiwi kuvi-entertain sana, kwa sababu ina disappoint sana hawa vijana wengine ambao wanakuja wanaojitafuta. Si kitu rahisi mtu kusimama na kuamini kwamba anaweza akavuka wakati anaona watu wakipoteza pesa kubwa kama hizi. Na unajua unapoitaja Tanzanian shillings 7 billion mtu anaweza kaichukulia easy hivi, lakini sio pesa ndogo bwana, ni pesa kubwa sana. Na nadhani hii pia inaweza ikawa ni hatari hata kwa upande wao, kwa sababu TRA wakiingia hapo, serikali ikiingia hapo, ukiangalia mali zake, lakini ukiangalia maisha yake halisi, sidhani kama inaweza ikawaacha hivi hivi salama. Ingawa haimaanishi kwamba wasanii hawana pesa. No, wasanii wana pesa sana na wamekuwa wakiishi maisha ambayo ni expensive. Tumeona Diamond Platnumz anasema yeye lengo lake lilikuwa ni kununua ndege, lakini ndoto imekufa mara baada ya watu kumfanyia hiyo figisu. Na yeye anasema alikuwa na mpango wa kuwa na media ya kwake, lakini ni kama imeyumbishwa mara baada ya watu kumfanyia huo uhuni. So ni vitu ambavyo ukiconnect dots utakuja kugundua kwamba hawa watu ni nini kinachoendelea. Na wengi ndipo ambapo wamekuja kuconnect kwamba alichokifanya ama alichokizungumza Harmonize ni kama kebei ama kejeli kwa kaka yake Diamond Platnumz, kwa sababu na yeye mwenyewe amesema aliahirisha kununua ndege ama kumekuwa kimya, ndege yake haionekani kufika toka mwezi wa 8 mwaka jana, kutokana na namna ambavyo watoto walimuingiza, I mean wajanja walimuingiza mjini. Binafsi kiukweli si entertain habari za namna hii, lakini kama ni kweli watu hawa wamezulumiwa, naweza nikasema pole sana kwao, lakini kama ni uongo sioni sababu yoyote wala hakukuwa na ulazima wa aina yoyote ile kutudanganya kwa kitu chochote kuhusiana na wao kupoteza fedha hizo. Wewe una maoni gani ukiangalia kabisa kauli ya Harmonize, lakini pia ukirejesha ama ukikumbuka kauli ya Diamond Platnumz, una kipi ambacho unadhani jamii yetu inaweza kujifunza katika hili? Niachie kwenye ulimwengu wa comment. Hii ni Hatua TV.